Ibrahim alivyoondoka hapa, aliondoka akiwa tajiri. Sasa hebu nisomee ule mstari wa kwanza kwenye sura ya 13, mstari wa kwanza tu na wa pili. Tunataka twende taratibu. Mstari wa kwanza na wa pili, tafadhali. Mwanzo sura ya 13 mstari wa kwanza na wa pili. Tutasoma hivyo mpaka tutafika mstari wa 18. Tutakuwa tunasoma mstari miwili miwili.
Abraham akapanda kutoka Misri,
Akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe kupanda, na kila alichokuwa nacho,
yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye
na Lutu akiwa pamoja naye mpaka kusini.
mpaka kusini. Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana
Naye Abraham alikuwa tajiri sana kwa mifugo, na fedha na kwa dhahabu.
kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Dhahabu inapatikana Afrika tu kwa wingi. Kwa hiyo alivyoondoka hapa Ibrahim akawa na mifugo mingi na dhahabu na fedha nyingi. Tuko pamoja? Sasa ninataka nikwambie sasa. Baada ya hapa nataka nikuambie pointi, nitakuwa na pointi kama 3 au 4, kama zitafika 5 basi Mungu atatusaidia. Lakini lengo nataka kuonyesha kwamba kitu ambacho Mungu amekupa hakuna ambaye anaweza kunyang'anya. Sasa nataka nikuonyeshe kitu gani kilitokea wakati Ibrahim na ndugu yake huyu Lutu kilitokea wakati wameondoka kutoka Misri. Tuko pamoja? Wakati wametoka Misri wanakwenda Negevu, kitu gani kilitokea? Hebu sikiliza, hii story ni very interesting. Itakufurahisha sana. Na point hiyo, kichwa cha habari cha point hii nataka kusema, andika kwamba mafanikio huweza kuleta migogoro au kutengana. Mafanikio yanaweza kuleta migogoro au kutengana. Mafanikio yanaweza kuleta migogoro au kutengana. Wangapi wanapenda kufanikiwa? Wangapi wanaomba kufanikiwa? Chunga sana. Chunga sana. Kufanikiwa huwa kunaweza kusababisha migogoro au kutengana. Tuko pamoja? Nisomee sasa pale, anzia mstari wa 3. Anzia mstari wa 3 usome mpaka wa 7 tafadhali.
Mstari wa 3 anaendelea anasema, akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo hema yake ya kwanza.
Betheli ya kwanza alivyokuwa anaenda hivi, alitumama hapa akaweka kituo hapa Betheli. Endelea.
Mahali pale palipokuwepo hema yake ya kwanza kati ya Betheli na Ai.
Ndio.
Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyoifanya hapo kwanza.
Sawa.
Na naye Abraham akalitia jina la Bwana hapo.
Sawa.
Mstari wa 5 anaendelea, na Lutu aliyesafiri pamoja na Abraham, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe
Lutu naye alikuwa ameshakuwa tajiri kutoka kule Misri, na yeye ana makundi ya ng'ombe wakati alikuwa amekuja tu kama mtoto anayekaa kwa Ibrahim.
na kondoo na hema, na ile nchi haikuwatosha
Na kondoo na hema. Ile nchi wakabanana.
ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Kukawako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abraham na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanani na wapelelezi walikuwa wakikaa katika nchi.
Very good. Alo, sijui kama umesikiliza andiko hilo. Ugomvi ulitokea kwa sababu gani? Nchi haiwatoshi, kwamba mali zimekuwa nyingi, wao sasa wamebanana. Mafanikio yanaweza kusababisha mfarakano. Mafanikio usipoangalia yanaweza kuleta kugombana na kutengana kwa sababu mmefanikiwa. Kuna watu ambao mimi nawafahamu kabisa, kabla hajapata kazi alikuwa rafiki wa watu wengi sana. Kabla hajapata kazi alikuwa rafiki wa watu wengi sana.
Tena unaweza ukamuona kila mahali ukasalimiana naye, lakini baada ya kupata kazi sasa ana mafanikio, ana marafiki wachache sana, tena wa kubagua. Wengi wanasema bwana, hii sehemu ni ya kwetu. Usifanikiwe. Nakwambia hivi kwa sababu wapo waliofukuzwa. Wapo. Wengine wananisikia, wengine wananisikiliza. Wapo, hawapo kwa ndugu zao. Ukimuuliza anakuambia yule mwenye basi yule, yule mwenye gari zile, yule mwenye nini, ni ndugu yangu. Yeye anatembea kiatu kimefanya hivi kama meno yangu. Huku akuonyeshe kiatu chake hivi, lakini ana ndugu, pengine ana mabasi, sijui ana manini, ni tajiri. Anakuambia ni ndugu yangu yule. Tumezaliwa pamoja. Au ni mtoto wa shangazi ya mjomba. Kwa nini? Amebanana. Baada ya mafanikio akabanana, ugomvi ukaanza. Halo? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Sasa ndio hiyo point yangu ya kwanza kwamba mafanikio yanaweza kusababisha msuguano. Misuguano tunaiona kwa ndugu zake na Abraham. Mimi kuna rafiki yangu nafikiri nilishawahi kumtolea mfano hapa. Rafiki yangu sana ambaye tulisota pamoja tukiwa vijana, tulisota yani tulifanya ujana, yani tukiwa kwa ujana unafikiri unafahamu. Tulisota sonda. Maisha ya kawaida, mara tunafanya biashara hii, si tunauza spoku, si tunafanyaje? Siku moja huyo rafiki yangu huyo baada ya miaka fulani alikuwa na gari, ameshafanikiwa na drive. Oh. Nikakutana naye bana, nikamwambia bana, vipi? Mbona huonekani? Unajua alinijibu nini? Alinijibu jibu ambalo mpaka leo silisahau. Ingawaje imeshapita karibia miaka 20 toka nijibu hili swali. Mpaka leo silisahau. Akaniambia hivi, tutaonanaje? Wewe unatembea kwa mguu na mimi natembea na gari. Wewe unatembea kwa mguu, mimi natembea na gari. Tunawezaje kuonana? Na kweli mimi sipiti kwenye lami, sina tairi. Napita kwenye pembe, hata nikipita kwenye napita humo pembeni. Tumesha banana naye. Kwa sababu amefanikiwa, tumebanana. Hatuwezi wote tukapita kwenye lami, mimi sina gari. Ndio, atapita yeye mwenye gari. Mimi inabidi nipite kule uchochoroni. Sasa kuonana inakuwa ni vigumu. Kweli urafiki ulikuwa haujafa, upo, lakini sio wa kukaa pamoja tena, ni wa kubanana, wa kutengana. Mwingine yuko kule, mwingine yuko huko. Sasa point yangu ya pili ambayo nataka uiangalie ni very important point hii, inasema kwamba usiache tatizo liote ukungu. Kama kuna problem ushughulikie mapema, usije ukaacha tatizo unaandika tu hiyo kwamba usiache tatizo likaota ukungu. Kuota ukungu ni kuachia tatizo linakomaa, baadaye linaleta matatizo. Sasa kwa maana hii nisomee pale kwenye mstari wa 8 na wa 9. Mstari wa 8 na wa 9, soma pale tafadhali.
Mstari wa 8 wa sura ya 13 wa kitabu cha Mwanzo anaendelea anasema, Abraham akamwambia Lutu,
Baada ya ile sekeseke ya ugomvi wa wale ndugu, Abraham akamwambia Lutu, akamwambia maneno haya tafadhali.
basi usiwepo ugomvi
Tusigombane na kusihi kabla mimi na wewe,
na kusihi kati ya mimi na wewe, Wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako.
Mimi na wewe tusigombane, wala wachungaji wetu wasigombane.
Maana sisi tu ndugu.
Sawa.
Je, nchi hii yote haikuwako mbele yako?
Je, Nchi
Basi ujitenge nami na kusihi.
jitenge. Chukua nafasi yako.
Ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kuume.
Ukienda kushoto, mimi nitakwenda kulia.
Ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto.
Ukienda huku kulia, nitakwenda kushoto.
Amen.
Tuko pamoja? Mafanikio yanawatenga. Wewe nenda huku, mimi niende huku. Tuko pamoja? Mafanikio yanawatenga. Lakini point yangu katika kichwa cha habari hiki ni kwamba Ibrahim alichukua fursa ya kwenda kuongea na Lutu kabla tatizo halijawa kubwa. Na hiki kitu ndo sisi huwa tunafeli. Unapata tatizo, alafu badala ya kuona lile tatizo, wewe unaenda kumsengenya mtu, badala ya kumfata ukamface ukamwambia tatizo ili mpate solution. Ibrahim baada ya kusikia kuna fununu za ugomvi na nini, hakuanza kumsengenya Lutu kwamba bwana, huyu kijana nimemtoa huko Harani, hajui hata kuvaa ndara, sasa amefika hapa ametajirika, ameanza kunidosokera. Hakusema hivi. Hakusema. Alichofanya ni kwenda moja kwa moja kwa Lutu, akamwambia bwana, hebu tukae hapa. Tuko pamoja? Halo? Kuna mtu ananielewa? Akamwambia tukae hapa, mtafute mtu, kama kuna shida, kama kuna problem, kama kuna vitu ambavyo vinatembea chini chini, muite mtu ili mkae, mzungumze, muondoe tofauti zilizopo. Na mnaweza mkaziondoa kwa uzuri kabisa, pasipo marumbano, pasipo shida, na mambo yakaenda vizuri. Tuko pamoja? Ibrahim alichokuwa anaangalia pale ilikuwa ni ile amani ambayo alikuwa anaitaka na ndugu yake, na wala hakuwa na interested na mambo ya mali ambazo wangeweza kupata au kuendelea kuzitunza. Kimsingi Ibrahim hapa alitoa pendekezo la hasara. Ngoja nikuonyeshe hasara ambayo alitoa pendekezo. Ibrahim aliyokuwa amepewa nchi hapa na Mungu ilikuwa ni nchi gani? Kama tulivyoona, Kanani, si ndio? Na ile ambayo alikuwa anamwambia Lutu kwamba chagua unapotaka kwenda uchukue, ilikuwa ni nchi gani? Ni Kanani hiyo hiyo. Mungu amemwambia kwamba hii nchi nimekupa. Alafu na yeye akampa Lutu, akamwambia chukua Lutu. Lutu alichukua? Lutu hakuchukua. Ngoja nitakuonyesha. Yaani Ibrahim hapa alikuwa yuko tayari kupokea hasara ya kupoteza ili pawe na amani yeye na Lutu. Alikuwa yuko tayari kuipoteza Kanani, kwamba kama ikiwezekana yeye achukue sehemu kubwa ya Kanani, mimi nikose, lakini pawepo na amani. Tuko pamoja? Ile amani ndiyo character, tuseme inaitwa essential character of a true Christian. Yaani ni tabia muhimu sana ya Mkristo wa kweli kutafuta amani. Tuko pamoja? Waebrania 12 12:14, tafadhali tusomee. Waebrania 12:14.
Ibrania 12:14 vinasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Very good. Biblia inasema hivi, character of true Christian, kwamba ndiyo tabia muhimu ya Mkristo kutafuta amani kwa bidii, kutafuta amani na watu na watu
Wote
na watu, tusemeni kwa sauti, na watu
wote wote.
Na watu wote.
Ngoja nikwambie, Wakristo wa leo wana amani na watu wa aina fulani tu, sio wote. Anachagua kwamba mimi naweza nikawa na amani na huyu, ninaweza nikawa na amani. Biblia inasema na watu wote, sio watu wa aina fulani tu au watu wa tabia fulani tu, ni watu wote. Unaweza ukashangaa unamwona Mkristo anasema mimi watu wa tabia hii siwapendagi, watu wa tabia hizi mimi siwapendagi. Huwapendagi. Nani alikwambia usiwapendagi? Usiwapendagi? Aliyekwambia usiwapendagi wa? Kama kuna mtu unamchukia kwa tabia zake, chukia tabia yake, lakini uwe na amani naye. Tuko pamoja? Siwasikii kama mpo. Kama kuna mtu unachukia tabia zake, very good, chukia tabia zake, lakini yeye mwenyewe uwe na amani naye. Tuko pamoja? Chukia tabia. Kama tabia nzuri, hatuambii kuzipenda tabia mbaya, lakini yeye mwenyewe tunatakiwa kuwa na amani naye. Usichukie tabia zake mpaka na yeye ukafanya naye wadui. That is a mistake. Hilo ndio kosa. Tuko pamoja? Siwapendagi. Mpende adui yako, kama tulivyosoma kwenye masomo mengine, ni wajibu wetu wa kuwapenda hata watu ambao wanatuudhi. Point ya tatu inasema tamaa ilimpofusha Lutu. Tamaa ilifanya nini? Tamaa ilimpofusha Lutu. Soma mstari wa 10 mpaka wa 13 tafadhali. Tamaa ilimpofusha Lutu, au tamaa ilimtia upofu Lutu, akaacha kuona. Mstari wa 10 mpaka wa 13.
Mstari wa 10 inaendelea. Lutu akainua macho yake,
Lutu akaambiwa, akainua macho yake,
akaliona bonde lote la Yordani,
akaangalia bonde la Yordani,
ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaiharibu Sodoma na Gomora.
Yes.
Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari.
Ndio.
Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Ibrahim akakaa katika nchi ya Kanaani, na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde.
Ndio. Ya lile bonde
Akajongeza hema yake mpaka Sodoma.
karibu na Sodoma.
Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi.
Very good. 13 tunaishia pale tafadhali.
Yes.
Yeah. Sikiliza. Angalia, baada ya Ibrahim kutoa ile pendekezo kwamba sasa hebu chagua kama unataka kwenda huku, chagua kama unataka kuichukua Kanaani yote chukua. Tuko pamoja? Wewe kama unataka kuichukua Kanaani unaweza ukachukua. Yeye akainua macho hivi, akaona kuna sehemu fulani kuna kijani kibichi karibia na Jordan. Kumbe ilikuwa ni karibu kabisa na ule mji wa Sodoma ambao tunausikia ulichoma moto. Yeye ndio akachagua pale. Ile ambayo Ibrahim alikuwa amepewa na Mungu, pamoja na kwamba Ibrahim alikuwa yuko tayari kuiachia ili kuepusha ugomvi, Lutu hakuweza kuichukua. Akachagua Jordan. Tena akakimbia kule Jordan karibu na ile hema yake, akaenda kuipiga karibu na Sodoma, na akawa raia wa Sodoma. Na unajua kilichotokea Sodoma baada ya pale Lutu alivyokaa pale, unajua kilichompata. Aliingia pale na ng'ombe nyingi na mifugo nyingi na mali nyingi, lakini hakutoka hata na kuku. Kuku mmoja kifaranga hakutoka naye. Siku inachomwa waliondoka bila kutazama nyuma, kwa sababu ndiko alikokuwa amechagua.
Lakini kwa sababu gani? Huwezi kumchukua kitu ambacho Mungu amekupa. Mtu yeyote hawezi kuchukua kitu ambacho Mungu amekupa kwa tamaa yake. Akija kwa tamaa yake lazima atachagua Sodoma. Hawezi kuchukua kile kitu ambacho Mungu amekupa wewe kwa faida yako. Tuko pamoja? Wewe mwambie tu afanye tamaa. Hawezi kukichukua kile ambacho mimi nashangaa Wakristo wanahangaika sana. Wanahangaika sana. Kuna vitu ambavyo vinawahangaika sana. Wanajaribu kuprotect vitu ambavyo Mungu amewapa. Mungu kitu ambacho amekupa hakuna mtu anaweza kunyang'anya. Hakuna mtu anaweza kuchukua. Mungu amekupa mme, unajua kwamba huyu ni mme wangu, nimepewa na Mungu. Hakuna mtu anaweza akamchukua. Hata angepaka wanja mpaka kwenye masikio yake, hawezi kumchukua kwa sababu umepewa na Mungu. Mwambie paka tu wanja mpaka ikutane huko kwenye kisogo, hawezi kumchukua. Umepewa mke na Mungu, hawezi mwanamume kumchukua kama umepewa na Mungu. Lakini labda kama umechukua kwa tamaa yako. Lakini kama umepewa na Mungu, na Mungu ndio amekupa, na Mungu anathibitisha na wewe unathibitisha kwamba hakuna anayeweza kumchukua. Yule ambaye ataku, kama umepewa na Mungu kazi hiyo, umemuomba Mungu na Mungu amekupa kazi, hakuna atakaye kunyang'anya. Wataishia kukuonea wivu, wataishia minongono nongono, lakini hakuna atakaye kunyang'anya. Haleluya. Na akijaribu kukunyang'anya, basi ujue kwamba yeye amechagua Sodoma. Amechagua Sodoma. Atakuwa amechagua Sodoma. Na Sodoma ndio litakuwa fungu lake. Rutu akachagua Sodoma. Anapewa Kanani yote hii hapa. Anapewa, sasa unaitaka Kanani, chukua. Kama unataka kushoto, kama unataka kulia, chukua. Lakini hakuweza kuchukua. Kwa nini? Kwa sababu ile amepewa Ibrahim. Tuko pamoja? Kwa sababu ile amepewa Ibrahim. Sasa angalia, nataka nikupe mfano mwingine ambao unapatikana katika Biblia. Alikuwepo mfalme mmoja anaitwa Daudi. Nafikiri tunamfahamu sana mfalme Daudi. Ni mfalme maarufu sana, ameandika Zaburi na Mithali katika Biblia na baadhi ya na vingine vingine. Sasa huyu Daudi mfalme mzuri kabisa, nani tuseme Daudi mfalme mzuri kabisa, kabla yake alikuwepo mfalme mmoja anaitwa Sauli. Huyu Sauli alikataliwa na Mungu. Na alipokataliwa na Mungu, Mungu akawa ameshamchagua Daudi aje ashike nafasi ya Sauli. Tuko pamoja? Sasa huyu mfalme Sauli akaona wivu. Akaona wivu kwamba huyu kijana sasa anataka kuchukua ufalme wangu. Na akataka kumnyang'anya ufalme kabla hajaupata. Kwa maana kwamba alitaka kumuua. Tuko pamoja? Kuna majaribio mengi sana mfalme Sauli aliyafanya ya kutaka kumuua mfalme Daudi akiwa kijana. Lakini hakuna hata zoezi moja lililofaulu kufa. Daudi akashinda majaribio yote na mpaka bado akakaa kuwa mfalme. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa amempa ufalme wa Israeli. Tuko pamoja?
Yes.
Siku moja yule mfalme alikuwa amekaa hapa, Daudi anapiga mziki. Yule Daudi alikuwa mwanamuziki. Nafikiri sio alikuwa anapiga gitaa. Ameinama. Unajua unapokuwa unapiga gitaa, na waangalia hata wanaopiga hapa hawapigi wamekaa hivi. Anaangalia pale kwenye vinani pale. Anaangalia vile na vidole vyake. Daudi anapiga mziki pale. Kumbe yule jamaa mfalme ameshika mkuki anataka kumchoma Daudi. Akaurusha mkuki. Daudi akafanya tu, wakati haangalii akafanya tu kichwa hivi, mkuki ukapita, ukaenda ukagonga kwenye kulani. Haangalii. Lakini akakwepa mkuki. Kuwalaani Israeli. Kwamba aende akawalaani Israeli. Wakati wa Israeli tayari walikuwa wamekwisha barikiwa na Mungu.
Na Mungu alikuwa ameshawabariki na baraka za Mungu zilikuwa ndani ya Israeli. Yule Balaamu alipoenda kulaani, anasimama hivi, anataka kusema laani Israeli. Yeye akaanza kusema ubarikiwe Israeli. Ulimi ukabadilishwa, akaanza kutamka baraka. Sijui kama unanielewa. Ulimi ukachange, yani sijui uligeuka ukawa upside down, ukageuka. Anataka kusema ulaaniwe Israeli, akasema ubarikiwe Israeli. Akaanza kutamka baraka za kudumu wakati amekodishwa kwenda kulaani. Sasa yule aliyekuwa amemkodisha yuko pale pale, akaanza kusema, sasa wewe vipi tena? Imekuwaje tena unaanza kuwabariki wakati mimi nimekulipa pesa walaani hawa? Mchawi akaanza kudaiwa yale malipo aliyopewa. Tuko pamoja?
Yes.
Watu ambao wamebarikiwa huwezi ukamtamkia laana alafu ikaingia. Hawezi kumtamkia laana alafu ikakubali kwa mtu aliyetamkiwa, aliyebarikiwa.
Yes.
Ndiyo maana tunaposema kwamba sisi wokovu wetu ni divine blessings. Sawa? Wokovu wetu ni baraka za kimungu. Na kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kukunyang'anya wokovu wako, hakuna mtu anaweza kukutamkia kitu chochote kwa mtu ambaye yuko ndani ya wokovu, ukatamkiwa jambo lolote alafu likakupata. Haiwezekani. Haiwezekani. Watu wa Kristo wanaishi kama kiwoga woga, kama kwamba wanaweza kutamkiwa na mtu lolote jambo lolote likakupata. Linakupataje? Wewe uliyebarikiwa, linakupataje? Akikulaani ujue kwamba atakubariki.
Amen.
Akisema kwamba huolewi, unaolewa. Akisema kwamba utakuwa maskini, unatajirika.
Amen.
Akisema kwamba utaugua, ndio unanenepa, unapata kitambi kama changu.
Amen.
Mnaniona tu saizi sina, nilikuwa kwenye mfungo huu wa juzi ndio kimepungua. Niwa ninacho, uje niangalie nikiwa nimekula. Ninacho kidogo. Tuko pamoja? Kitambi kadogo dogo lakini sio kakubwa. Akikulaani ujue ndio anakubariki. Ukisema kwamba hutafanikiwa, ndio utafanikiwa. Katika kila kitu, angalia huyu naye anataka kufanya, unafikia atafanikiwa. Akikulaani ujue lazima utafanikiwa. Kwa nini? Ili mradi uko kwenye divine, ili mradi uko kwenye hizo baraka za kimungu ambazo tunazisema kwamba ni baraka za Mungu ambazo amebariki watu ambao amewaingiza katika pendo la mwana wake. Sema amen.
Amen.
Wale ambao amewaingiza katika pendo la mwana wake. Kwa nini? Yesu ametuokoa kutoka gizani akatuingiza, Mungu tuseme ametuokoa kutoka gizani akatuingiza katika pendo la nani? Katika pendo la mwana wake. Tukiwa hapo ndani ya pendo la mwana wake, hakuna mtu anaweza katamka kitu kutoka nje kikaja wewe kikakupata.
Yes.
Sema labda kama uko nje ya pendo la mwana wake kinaweza kukupata. Lakini kama kuna mtu yuko hapa, yuko ndani ya pendo la mwana wake, hakuna mtu atatamka kutoka nje alafu wewe kikakupata. Hofu zingine huwa ni hofu tu wa Kristo wanazo, lakini wana ulinzi wa hali ya juu sana.
Amen.
Ingawaje hawajijui kama wana ulinzi huo. Baraka za Mungu ni ulinzi tosha. Tuko pamoja? Wa kukufanya usitetemeke wala usiwe na wasiwasi.
Amen.
Kwa hiyo huna shida ya kuogopa pepo, tamko lolote la pepo, tamko lolote la kichawi, tamko lolote la wafitini ambalo unafikiri kwamba linaweza likakupata. Hakuna jambo kama hilo kama wewe uko ndani ya pendo la mwana. Tuko pamoja? Kwa hiyo kile kitu ambacho Mungu amekupa, wokovu wako, afya yako, vitu vyovyote vile ambavyo Mungu amekupa, hakuna mtu anaweza kukunyang'anya kwa tamaa yake mwenyewe.
Amen.
Wasije wakanani. Pengine kuelewa ni muhimu sana kuliko kitabu. Kwamba Ibrahim aliweka kipaumbele cha amani.
kuliko zile mali ambazo walikuwa nazo. Hakujali, alikubali kupoteza Kanani, alikubali kupoteza kila kitu, lakini pawe na amani kati yake na nani? Na Rutu. Tuko pamoja?
Amen.
Yani pawe na amani kati yake na Rutu bila kujali mali. Kama tulivyosema kwamba kujali amani ndiyo tabia ya Mkristo wa kweli. Kama unataka kuwa Mkristo wa kweli, basi wewe tanguliza amani, uwe na amani na watu na wala usiangalie. Lakini pointi ya mwisho katika somo hili ni kwamba angalia unapiga wapi hema yako. And this is very important. Angalia unapiga wapi nini?
Hema yako.
Angalia unapiga wapi hema yako. Tumeona katika maandiko haya kwamba Abraham alipiga hema yake. Hebu tusomee Ibrahim alipiga hema yake wapi? Tusomee mstari wa 38 nafikiri. Kwa 18. Mstari wa 18 si.
Mstari wa 18. Basi Abraham akajongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre.
Mamre.
Nayo ni miti iliyoko Hebron.
Sawa.
Akamjengea Bwana madhabahu huko.
Wow. Wangapi wanaikumbuka Mamre? Mamre ndio pale ambapo baada ya kupiga hii hema Mungu alienda kuwatembelea Ibrahim pale katika hii nchi ya Kanani, na akatoa ahadi ya kuzaliwa kwa Isaka. Sara akacheka. Tuko pamoja? Pale Mamre. Huyu jamaa yeye alienda akapiga hema yake Sodoma, Lutu. Na kilichompata mnakijua. Mimi sitaki kusimulia sana habari za Sodoma na Gomora kwa sababu haikuwa somo langu, lakini mnakijua kilichotokea pale. Alivyoondoka ule usiku wakiwa wameongozwa na malaika ambaye aliwatoa tu kutoka nje ndani. Tuko pamoja? Wakaondoka na mabinti zao wawili na mke wake maskini. Mke wake sijui nafikiri ndio alikumbuka zile ng'ombe zao na mbuzi zao. Walikuwa wameambiwa kwamba msigeuke nyuma. Yeye akawa anatembea hivi, mwende tu msigeuke nyuma. Nafikiri yule mama labda alisikia mee, akakumbuka labda mbuzi au nini. Alivyogeuka pale pale akawa nguzo ya chumvi mpaka leo. Akageuka akawa nguzo ya chumvi mpaka leo. Mimi sijui kwa nini walisema kwamba alikuwa nguzo ya chumvi. Nafikiri walimlamba. Utajuaje kama ni chumvi kama hujailamba? Ili ujue kama hii ni chumvi, lazima walienda ameganda namna hii. Wakajua chumvi hii imekuwa nguzo ya chumvi. Sasa ili wasikulambe, usiwe kama mke wa Rutu. Tuko pamoja? Usiwe kama mke wa Rutu. Shika maagizo ya Mungu. Usigeuke nyuma. Kweli usigeuke nyuma. Tuko pamoja? Lakini kupiga hema mahali sahihi ni muhimu sana. Umepiga hema yako wapi? Kama umepiga Mamre, utatembelewa na Mungu. Haleluya. Kama umeweka hema yako Mamre, utatembelewa na Mungu. Lakini kama umepiga hema yako karibu na Sodoma, jiandae ama kuwa nguzo ya chumvi au kuteketea na Sodoma yako. Halo. Sikiliza. Ngoja nihitimishe ujumbe wangu kwa kusema maneno machache. Nihitimishe ujumbe huu kwa kusema maneno machache. Nataka niseme hivi. Mtu mwenye matatizo, ama kama kuna mtu mwenye matatizo, usimsengenye pembeni. Acha kumsengenya pembeni. Zungumza naye uso kwa uso, mweleze tatizo lake. Ibrahim alienda kumweleza tatizo lililopo moja kwa moja Rutu. Hakwenda pembeni.
Matatizo mengi ambayo tunayapata miongoni mwetu ni kwa sababu tunashindwa kukaa mezani na mtu ambaye tunaona ana tatizo, tukazungumza naye kwa upole, kwa kujadiliana kwa nia ya kuondoa tatizo lililopo. Tukiweza kufanya hivyo, iwe makazini, iwe mahali popote, iwe makanisani, iwe maofisini, tunakaa na mtu unazungumza naye uso kwa uso. Ibrahim alimuita Lutu akamwambia tukae hapa tuzungumze, tuondoe hii tofauti. Basi we nenda kushoto, mimi niende kulia, au basi solution tena ya upole, tena ya uaminifu, tena isiyo na majungu. Tatizo sisi tunapenda majungu, umbea, unaanza kutangaza kwa wengine ambalo haliwahusu. Wewe linakuhusu wewe na Rutu. Kwa nini usizungumze na Rutu? Wale unaowaambia hawawezi kukusaidia. Hawawezi kukusaidia. Zungumza na yule ambaye mtatengeneza solution, mtatengeneza mwafaka ili lile tatizo lisiendelee kuwepo. Lakini amani iwe kipaumbele chako. Wakati unazungumza uwe umelenga sana amani. Abraham wakati anazungumza alikuwa amelenga sana amani, kwamba pawepo na amani, kwa sababu Biblia inatuambia tuwe na bidii katika kutafuta amani, kwa sababu hii kama tulivyosema ndio tabia muhimu ya Mkristo wa kweli. Labda kama ni Mkristo wa uongo, huyo atatafuta chuki na ugomvi. Mkristo wa kweli anatafuta sana amani. Kama kuna kitu unataka kuchukia tabia za watu, nimekwambia ni ruksa kuchukia tabia za watu, lakini wao wenye tabia hizo uwe na amani nao. Tuko pamoja? Chukia tabia yake. Hatuwezi tukapenda tabia mbaya, mtu ana tabia mbaya tukaipenda. Hapana. Tutaichukia, tutasema kwamba hii ni tabia mbaya na tutaikataa kwa herufi kubwa kwamba hii ni tabia mbaya. Lakini yeye mwenyewe lazima tuwe na amani naye. Tuko pamoja? Yeye mhusika tunakuwa na amani naye, lakini tunachukia tabia mbaya. Sasa kitu kingine ambacho nataka kusema kwamba usiogope matamko ya watu kwa kitu chako ambacho Mungu amekupa. Kama kuna kitu Mungu amekupa and you are sure kwamba this have been given by God, hiki nimepewa na Mungu, una uhakika, usiogope mtu yoyote, kwa sababu hakuna anayeweza kukunyang'anya. Hata kama angeenda kwa kigagula, hata kama angeenda kwa wachawi, hata kama angeenda wapi, kitu ambacho umepewa na Mungu hawezi kukunyang'anya.
Amen.
Watu wanakaa kwenye hofu ya kupoteza vitu vyao. Wana hofu sana ya kupoteza vitu wao. Mtu nakuta ana hofu ya kupoteza kazi, mtu ana hofu ya kupoteza mchumba, mtu ana hofu ya kupoteza mume, mtu ana hofu ya kupoteza duka, mtu ana hofu ya kupoteza hiki. Anapata pressure kwa sababu ya hivi. Lakini wewe unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha tu kwamba hiki kitu nimepewa na Mungu, alafu una relax.
Yes.
Yaani ukihakikisha kwamba nimepewa na Mungu, wewe relax. Alafu aje yeye mwenyewe atauona tu muziki. Atakutana nao tu. Tena wa hip hop, sio muziki wa polepole, yani atausikia tu. Atausikia tu muziki. Relax. We relax. Ila uwe umepewa na Mungu. Kama na wewe umepokonya hapo, kwa kweli na wewe utaucheza huo muziki. Na wewe utaucheza wa hip hop, na wewe utaucheza vile vile kama umepokonya. Lakini umepewa na Mungu, and you are sure kwamba nimepewa na Mungu, na Mungu anathibitisha kwamba hiki nimempa mtoto wangu huyu, hakuna anayeweza kukunyang'anya. Mwacha alale mapangoni, mwacha alale njia panda, mwacha alale kwenye miti, mwacha, hawezi kukunyang'anya. Hawezi kukunyang'anya. Provided kwamba umepewa na Mungu. Akithubutu, sema akithubutu, Akithubutu kunilaani atanibariki. Akithubutu kuninyang'anya ataniongezea. Akithubutu kuiba atarudisha. Yes, hiyo ndio principle. Hawezi kuchukua. Hawezi kuchukua. Na Mungu akubariki sana.